Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu Ndugu Leila Mo Makinda, Kamisa wa Sensa, Katibu Tawala wa Mkoa Mama Albina Chuwa, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi yetu ya Takwimu ya Taifa, ndugu zangu viongozi wote kwa kada mbalimbali tulioko hapa, maanake leo kwa kweli tumesheheni uongozi wa aina mbalimbali kutoka makundi mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kunialika pamoja na wenzangu tuweze kushiriki katika jambo hili muhimu kitaifa. Katika kipindi hiki sisi wabunge sasa tunaanza vikao vyetu vya mkutano ambao utaanza tarehe 31 mwezi huu. Mkutano huu unafuatia ule mkutano maarufu tuliomaliza tarehe 30 Juni mwaka huu ambao ulitupitishia bajeti ya taifa pamoja na mambo mengine, tukapitisha mambo mengi ya maendeleo ikiwemo na tozo ya miamala. Sasa tunakutana tena, safari hii itakuwa salama, tusiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, jambo hili la sensa ni jambo muhimu sana. Ni lazima hata sisi bunge na serikali kwa ujumla katika kupanga shughuli za maendeleo lazima kuzingatia swala zima la idadi ya watu, rika zao, wako wapi, makazi yao yakoje, hali yao ya uchumi ikoje, mahitaji yao ya kijamii yakoje, na mambo mbalimbali ambayo yatapatikana kutokana na dodoso litakalokuwepo wakati wa sensa. Ni muhimu sana. Lakini tukumbuke viongozi kwamba kwanza kujitokeza kwa watu katika kuwepo na kuhesabiwa ni jambo muhimu sana. Tatuhitajia sana tushirikiane na wenzetu wote kuhakikisha Watanzania wote wanahesabiwa, lakini pia wanajibu maswali kwa ufasaha na kwa ukweli ili tupate takwimu ambazo ni kweli. Kuhesabiwa sio kitu rahisi. Ziko baadhi ya nchi hawana sensa kwa sababu hawaamini katika kuhesabiwa. Kwa mfano sisi Wagogo hapa, ukitaka kuhesabu mifugo ya mtu, yani akwambie kwamba na ng'ombe ngapi, mbuzi ngapi, kondoo ngapi, utapata tabu kidogo. Na kwa sehemu kubwa anaweza kupata takwimu ya uongo. Ni utamaduni wetu, tuko hivyo. Hata ukimuuliza mtu na watoto wangapi, kidogo ni swali ambalo ni yaani mtu haraka haraka, watoto wangu nawatakia nini? Au na wake wangapi? Wewe shida yako nini? Kwa hiyo zoezi la sensa sio rahisi sana. Kwa hiyo nataka mtu ajue tangu mapema kwamba atatembelewa na mambo ya namna hiyo. Nakumbuka kulikuwa na sensa fulani huko nyuma wakati wa awamu ya pili, Mheshimiwa Rais alikuwa Rais Ali Hassan Mwinyi, si ndio jamani? Sasa kule Makondeni kule Mtwara na Lindi wakamfuata mzee mmoja wa Kimakonde. Rafiki zetu Kimakonde huwa wanahamahama. Sasa akihama anakuwa na jina jipya kule anapokwenda. Akihama tena anakuwa na jina jipya, akihama tena anaweka jina lingine. Sasa siku ya sensa akamfuata. Mzee, tumekuja tunataka kufanya sensa, tutakuuliza maswali. Na mimi chencha chitaki. Mambo yenu haya mimi sitaki kabisa, niache. Kama jambo hili la serikali tena la sheria, ukileta mchezo tunamuita mgambo hapa, mambo yatakubadilikia. Akasema jamani, mimi sitaki.
Akambembeleza, mwisho wake akakubali. Haya, kwa kuwa mnalazimisha sawa. Wakaanza la kwanza, majina yako? Mimi naitwa Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo Ali Hassan Mwinyi ndio rais. Huyu anatuletea mchezo huyu sasa. Lakini wakati huo ndio jina lake katika kitongoji kile na mtaa ule, ukiwauliza wananchi Ali Hassan Mwinyi wanamjua, ambia yule pale. Kwa hiyo kuna vituko vinavyoendana na mambo ya sensa. Tunawatakia kila la heri waandaaji. Tunawaahidi sisi kwa niaba ya wenzangu wote mkoa wa Dodoma, tutahakikisha kwamba kwa kweli tunafikisha ujumbe na mnapata ushirikiano wa kila aina ili tuweze kupata takwimu halisi zitakazosaidia sana katika kupanga maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana na mbarikiwe na Bwana.
Makofi mengi.